Wako, ile haikuwa mapenzi ya Mungu. Ule bwana mwenyewe ulikuwa naye hakuwa wako, ile hakuwa mapenzi ya Mungu. Ndio unaona kwa siku hizi vurugu zinaingia katika manyumba. Mwanamke anatoka anasema wewe haukuwa mapenzi yangu. Bwana anatoka naye analeta mwingine, wewe haukuwa mapenzi yangu. Kutokana na nani? Na manabii. Wanatii manabii kuliko kutii Mungu. Ila viumbe vingine vinatii. Mungu akisema wanatii. Hiyo siku huyo simba hakurarua mtu, hakukula mtu, alirarua kama vile Mungu alimwambia. Hakukula punda, alinyamaza. Wakati wa Nuhu katika Mwanzo 6 mstari wa 20, Mungu aliambia Nuhu utie katika safina kila wanyama kwa kuhifadhi yani maisha yani generation. Mungu akamwambia zile nyama zitakuja kwako. Mungu aliamuru nyama zikuje. Ukisoma Biblia pale. Aliamuru nyama zikuje, nyama zikasikia. Manake nyama yoyote zilisikia, zile nyama zenyewe haziwezi kuishi mumai, manake magorie na vitu vingine vyote vilikubali, masimba, machui na mapanya na bundege na vyote vilisikia sauti ya Mungu, vikajileta vyo peke, vinenda wapi? Kwa Nuhu. Lakini watu ambao walihubiriwa hawakusikia, hawakutii, na waliona kule simba zinaenda, punda anaenda, iko mubunene yake hata jificha, na hawakwenda usiku, wanaenda wote kule kule kwa nani? Kwa Nuhu. Watu hawakuona ile ishara, hawakuona ile ishara. Zile nyama zikaingizwa mule, zilitii, zikasikia sauti ya Mungu na zikatii. Wale mtu mwenye alifunga ng'ombe anaonaka ng'ombe kama uko na ng'ombe, kuko wakati unaambia ipite hapa, inakataa, inaruke na inapita ngambo nyingine. Kuko vitu yenyewe iliona pale, iliona pepo, wewe hukuiona. Kuko kama unafunga ng'ombe, ng'ombe inakataa kutoka mlupango, unaipiga unaipiga, inakataa kutoka nje, usikaze. Ikienda nje haitarudi, ikienda kule itakufa. Yani wanadamu wanapoteza mawasiliano mazuri na Mungu kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya kutokutii neno la Mungu. Mungu anasema nao wanasema. Mungu anasema nao wanasema. Mungu anasema, manabii wanawaambia sasa, hapana, ili ilikuwa hivi, kwa sababu anaona ishara fulani, labda hizo ishara zinatokana na nguvu za giza, ule mtu anaamini. Ila tunaishi siku za mwisho. Wewe na mimi tujikaze, tujikaze kabisa, tufate neno la Mungu. Gisi neno la Mungu linasema vyenyewe vinakataza na sisi tuviache. Na Yesu akasema katika Injili ya Yohana, mtu Yohana 14 na mstari wa 23 mpaka 24, Yesu akasema hivi, mtu akinipenda atashika amri zangu.
Amen.
Ule mwenye hapendi Mungu hashike amri za Mungu. Na ndio maana unaona watu wako hivi hivi. Na sasa watu anaona jinsi vitu vinaendelea sasa, mbona ule anafanya huduma hivi na hivi, lakini anaifanya ule mtu, siku moja Mungu atamwambia sikujui hata siku moja. Wengi Yesu atawaambia hivyo kwa siku ya hukumu. Mungu abariki neno ndogo. Tusitii manabii kuliko kutii neno la Mungu. Kila unabii tuuchunguze kwa neno la Mungu. Kama inapatana na neno la Mungu, okay, tuifuate. Kama iko kinyume ya neno la Mungu, tuitie pembeni.
Amen.
Tunataka kuomba kwa wale ambao labda wamesikia ujumbe huu na labda wamekwisha kutekwa na manabii, wanafuata maneno ya manabii kuliko kufuata neno la Mungu. Tunawaombea ili Mungu aweze kuwarudilia tena, aweze kuwasamehe, na wao wakitubu, wakijieleza, basi itatendeka. Lakini hata kama tunaomba, lakini yeye pekee atubu, itakuwa bure. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wale wote ambao wanasikia ujumbe huu. Bwana, wale ambao wanataka kutubu uwasamehe. Njia ambazo waliziendea Wanazigairi, wanaziamua kuziacha. Mungu uwarehemu, hata ongeza kuacha hizo njia, na uwapatie nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awaongoze usiku na mchana, wasirudi nyuma. Tunashukuru Mungu kwa kutenda hivyo, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mhubiri wetu, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Na akuzidishie.
Amen.
Imefika wakati.